Sema, mchungaji, naongea na kina nani? Vijana wote piteni mbele. Ukiwa kijana usikae huko, huko akae baba. Wapendwa, duniani kao wote wawili kae kwa huko. Vijana hamko sawa, mko vibaya. Vijana mko nje ya kanisa, hamko ndani ya kanisa. Kwenye kilio cha kusaga meno mpo miongoni mwao. Vijana nyinyi, yaani hapa kanisani ni kama wageni tu. Hata huyu aliyekuja leo ana afadhali. Kila kitu ninyi, yaani hampo. Kila kitu mmemwachia mchungaji, si sawa. Vijana sio sawa. Hakuna kijana hata mmoja anayejua spika ya juu, hata kufungua, yaani hata kuseti mziki hajui. Tumenunua mixer hiyo hapo, ndo kwanza tangu imekuja tumefanya mpaka na mahubiri ya nje, hakuna anayejua. Mchungaji fundi mitambo, mchungaji, yani kila kitu, yani kwanza kuseti maiki hakuna. Niko nyumbani nasikia maiki na kwama kwama, namkuta mtu amekaa hapo, amekaa yani kama haelewi. Mwalimu wa Sunday school anahubiri maiki nafanya mara kakaa hapo kijana, hivi kuna mtu hapo? Maiki kaa nazo pale ziko sita, badala ya kwenda kumbadilishia natoka kule na kubadilisha. Vijana hamjifunzi kutenda vitu kabisa, lakini ninyi vijana uzinzi hamfundishi, uongo hamfundishi, uzurulaji hamfundishi, hamfundishi kusikiliza manyimbo ya ajabu mpaka na mipira ni waangaliaji, hamfundishi, mnaenda tu, lakini vitu vya Mungu hamvijui. Mnaenda mbingu ya nani? Mbingu ya nani mnaenda nyinyi vijana? Haiwezekani. Yaani kama hamtabadilika, ule mlango hakuna atakayepita miongoni mwenu. Hamko sawa, hamko sawa. Yaani kanisa hili nina wamama wachache, nao sio wote, wachache. Vijana hampo, mko nje ya kanisa hili, lakini duniani mpo. Kwenye mauti ndio mmejaa. Siwafungi vijana wa namna hiyo kwenye kanisa hili. Ni mwanzo na mwisho leo. Siwafungi, nakataa kwa jina la Yesu. Nawaambia mapema, tabia yenu siyo ya kumpendeza Mungu, ni tabia ya upande mwingine. Acheni mara moja tabia hiyo, wekeni mbali matendo yote, badilikeni. Kuna mambo mengi, kumtumikia Mungu kuna faida. Nisingemtumikia Mungu kwa bidii pale Manzese, nisinge kuwepo hapa. Mimi nitakiwa niwe nimekufa, lakini niko hai mpaka leo kwa sababu nilijitoa Manzese. Miaka 10 niko kanisa moja, kanisa moja. Shahidi wangu mwanamke huyu hapa, huyu ndio muulize. Nimeenda pale kijana mdogo kabisa, yani hata ndevu sina. Tumekaa pale.
Tumevumilia yote, lakini nyinyi yani hampo, wengine hamkae hata mbali, mko vibaya, wengine hata zile kazi za mikono hamjashiriki, lakini mko hapa hapa mnazura tu. Nataka niwaambie mbele za Mungu, kwa mwenendo mlionao vijana, ule mlango ule hakuna anayepita. Msipobadilika, nawaambia ukweli, hakuna anayepita. Mtaishia hapa duniani kwa sababu ya uvivu wenu na uzembe wenu. Kwa nini mnaihangaikia dunia? Biblia inasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kama huonekani mshabiki wa Yesu Kristo, ni mshabiki wa shetani. Sasa hapa mshabiki wa shetani ni marufuku, yaani ni marufuku, yaani ni marufuku. Mko hapa, mamioyo yenu hayako hapa, mamioyo yenu yako huko nje. Nawaambia kwa sababu nyinyi sio wageni kwa kanisa hili, sio wageni, siongei na wageni, naongea na wenyeji. Tumekaa na mavyombo muda gani? Jana mlikuwepo, lakini hakuna hata mnachouliza, yaani hakuna hata mnachojifunza. Yaani ni kama mmekuja kuzuura. Mzuuraji hapa kanisani ni marufuku. Na wataka watu wanaotaka kwenda mbinguni. Anayetaka kwenda mbinguni atakuwa ni muulizaji, yaani atakuwa na kashangaa kweli, katoto kadogo kweli, yaani namshangaa kweli huyo mtoto, yaani ananitii. Asubuhi nafungua spika hii, nimemwona mtoto mdogo sana. Elisha uko wapi? Njoo. Nimemwona mtoto niliyemwona asubuhi wakati nafungua mashine hii, nimemwona huyo hapa. Huyu ndio nimemwona. Namwambia kashikilia mtambo wa mashine, kashikilia tena, ananiuliza hii inaitwaje? Huyu mtoto ndo ananiuliza. Naambia hii inaitwa school. Na hii hapo ni na hii box inaitwaje kwa Kiingereza? Ananiuliza mtoto huyu. Namwambia kweli. Nikamwambia shikilia, kashikilia mimi natengeneza, kashikilia yeye huyu mtoto. Kwa hiyo nimemwona mlangoni pale anapita, kaingia moja kwa moja kule kwenye vyombo. Yaani anauliza vitu ambavyo nyinyi mlitakiwa mwe mnajua. Hii hivi ninavyoongea, hii sio mashine ile. Mkiangalia ile mashine wala haifanyi kazi. Inafanya kazi ile mtambo kubwa lenye feni mbili. Wote hapa kuanzia hapa mpaka huko. Mpewe ile mashine ilizimwe, hakuna anayefungua hata mmoja. Hata kilichofanyika hakuna anayejua hata mmoja. Ndio maana mtu amekaa pale kama boya tu, kakaa tu. Nenda kakae. Ndio mnaenda mbinguni kwa staili hiyo. Ondoeni hayo, mwende mkakae. Kama mtu ajirekebisha, Yesu ameshasema na nyinyi chagueni njia nyembamba au njia pana, piteni mnayotaka nyinyi, chagueni. Lakini Yesu ameshasema na nyinyi, hashindani na mtu. Kakataa. Hapa wakati naomba ananiambia sishindani. Hapa wakati naomba ananiambia sishindani na mtu. Ndio maana nimewaita niwaambie. Kwa ukiachwa, ilalamikie nafsi yako na ugumu wako na ukaidi wako na uzurulaji wako. Huko mitaani mnazurula, mnacheka na wapagani, lakini hivi vitu hapa vyote hakuna hata anayeelewa, hakuna. Lakini huko nje ni washabiki wa mambo ya kipepo, mambo ya kuzimu.
Usije ukasema sikukwambia, nilikwambia, nilikwambia. Na Mungu amekuletea mtu ambaye kwa sehemu anavifahamu, anakuelekeza. Kaa, tafuta kujua. Wewe unatafuta kuvijua vya nje, hutaki kuvijua vya ndani. Wababa, jitahidini na nyinyi kwenye maeneo yenu, bado mnahitaji na nyinyi msaada, na nyinyi mnanukia kwa vijana. Wababa, na nyinyi mnanukia upande wa vijana. Jitahidini kwenye maeneo yenu, wa baba wa kanisa hili, siwaiti mbele, ila na nyinyi mnanukia. Jitahidini. Wamama, mmefanya kazi nzuri na imeonekana, mmefukia lile shimo kwa mikono yenu. Wamama, hongereni, Mungu awabariki. Mliojitoa tangu mlipoanza mpaka mkamaliza, mmelifukia lile shimo, na kila kazi ikitangazwa ya kanisa hili, nina jeshi la wanawake tu, nina jeshi la wanawake. Wanaume ni waongo, wanaume ni waongo kanisa hili. Akiahidi mwanaume hafanyi, akiahidi mwanamke anafanya. Mwanaume hata akisema anatoka narudi, harudi. Mwanamke haahidi kutoka wala kurudi, anakuja. Badilikeni wanaume, jicho la Bwana limeshamulika, limewaona. Badilikeni wanaume, badilikeni. Na nyinyi wanawake wachache msiotaka kubadilika, mlango uko wazi. Kama mtaendelea na mwenendo huo wa kutokubadilika, haya, Biblia inasema kila mtu atavuna alichokipanda. Na warudia tena, wanawake mliojifunga mkanda kwa ajili ya kanisa hili kulibeba kwa namna zote, ongezeni bidii, songeni mbele, acheni kuwaangalia wanawake wavivu na wale wanaosubiri ibada ya Jumapili ya leo. Kaeni nao mbali hao watu, hata kama leo wapo, kaeni nao mbali. Wavivu wa ibada, kaeni nao mbali. Kanisa linachukuliwa muda si kitambo, tumepewa muda wa nyongeza, na Bwana Yesu amenipa injili ya siku za mwisho, katuagiza mbele yenu tuanze ibada za kila siku jioni, jua linapopunga. Naona baadhi tu, wengine siwaoni. Wewe unaoonekana, endelea, usimwige asiyeonekana. Wewe unaokuja, songa mbele. Yesu anakuja, na akija yeye anachungulia neno ndani ya mtu. Kamata mtoto wako, mjukuu wako, kamata, njoo naye. Na wewe mwanafunzi unayekujaga na uniform hapa, endelea. Njaa hata ikuume, pitia kwenye ibada, fanya ibada, rudi nyumbani. Na waona, na anayewaona sio mchungaji Yohana peke yake, liko jicho la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ni jicho linaloona moyo. Usije ukasema sikusikia, nimelisema. Sikuonywa, nimeonya. Sikukemewa, nimekemea. Wako watu kuzimu wanatamani wangesikia haya. Yesu anawaambia umechelewa.
Wewe unasikia, unapuuza na kuyadharau. Kule kuzimu wanatamani dakika moja waje waifanyie kazi. Umepewa dakika nyingi, unazidharau, unatumia muda wa nyongeza wa Mungu wa hatari kwako, unaotumia vibaya. Unakuja wakati utatamani lile shimo waliofukia wanawake karibu 10 na kitu, ungefukia peke yako, lakini utaona haiwezekani. Hapa anapodeki mtu mmoja, ungetamani udeki wewe, lakini haitawezekana. Kununua dawa ya choo, ungetamani wewe unanunua na kupiga deki, lakini saa inakuja utakuwa umechelewa, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wewe unaosikia moyo wa kufanya jambo kwa Mungu na kutia moyo, hakitapokea, yaani hakitapotea chochote ulichokitoa, hakitapotea. Ndio lugha yangu ya Kiswahili. Ulichokitoa utapewa thawabu kamilifu sawasawa na kutoa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu amenipa nisingechanganya na haya. Ujumbe lazima ubaki kama ujumbe, halafu maono na marekebisho na makemeo na mafundisho ambayo Mungu anataka ya kanisa hili yaje sawasawa na Mungu anavyotaka. Ndio nimeshakupa hiyo. Kama ni dawa nimesha kumezesha. Kama ni sindano nimesha kuchoma tayari. Sasa ishi kana kwamba hujachomwa, hujanywa dawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umenuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakurudia. Kama mimi ni mchungaji wa kuteuliwa na wanadamu, niliyoanza kukuambia hayo nisingeongea na wewe. Ila kama aliyeniteua sio mwanadamu, anaitwa Yesu, Mwokozi wa ulimwengu, hayo niliyokuambia nimesukumwa nikwambie. Badala ya kuchukia, furahia. Na haswa ukibadilika ndio uwe zaidi. Na haswa uliambiwa njia zako haziko vizuri, ukiamua kubadilika ukatengeneza sawa sawa na kanisa hili, ndio utapendwa zaidi na Bwana. Sababu unavyoniona sijawahi kuwa na sura ya mtu awaye yote. Sijawahi. Sijawahi. Nilikuwa na marafiki ambao mama huyu mama mgeni amewasema wanaitwa Promova. Kuna kitu alikiingiza kwenye ile Promova. Bwana akanitumia. Niliwakemea kama siwajui. Hawajawahi kunipigia simu mpaka leo Promova. Mpaka leo Jacktan Msafiri na mwenzake Eric Audax. Ndio alikuwa rafiki yangu kweli kweli, aliyenihoji kwenye ile nani aliyenihoji yule mweusi. Alikuwa rafiki yangu sana. Kuna kitu alikiingiza kwenye Promova. Bwana akaniambia waambie wakiweke pembeni. Alafu huyo aliyemuingiza mimi siko naye. Aliyapinga mahubiri ya kukemea mapambo yanayowapeleka wanawake kuzimu na watoto na wababa, aliyapinga. Bwana akasema huyo mimi sio mtumishi wangu. Simama, kataa. Nikatoa tangazo. Hii nikatoa tangazo. Watu wengi waliwauliza Promova, mnamuuza Yesu kwa vipande vingapi? Walikataa kwenda na Promova. Bwana akasema waambie wasipobadilika ninawaacha.
Nitawatumia watu wengine. Mimi sina hasara na nilituma huo ujumbe. Tena ilikuwa live Promova, ilikuwa live kati ya ujumbe walioangalia watu wengi kuliko jumbe zote nilizowahi kutuma ni huo. Nilipotuma tu mara moja, yaani waliangalia maelfu na mamilioni ya watu, na walikuwa wanasema ni kweli, kwa sababu watu walikuwa wanajua Promova imetumiwa na Mungu kuwabadilisha watu, tena yenyewe inatumiwa na upande mwingine kuwaua watu. Nini kinachoendelea? Alafu wanasimama wanasema, kwanza sisi hatukuaga tunaweka mahubiri ya namna. Mnasemaje? Mnasemaje nyinyi? Promova mnasemaje? Hamkuwa mnaweka. Kwa hiyo nyinyi akina nani? Who are you? Who are you, Promova? Oh, unajua sisi tunachukua chochote. Chochote mnachukua. Yesu amekuja kuchukua chochote hapa duniani. Sisi hatubagui. Upumbavu. Upumbavu. Hambagui. Wakati mfalme wa wafalme anabagua mbuzi na kondoo, wewe ubagui, wewe nani? Wewe nani ubagui? Yesu mwenyewe anabagua. Mbuzi zinakaa mkono wa kushoto, kondoo mkono wa kuume. Wewe sio bagua nani? Tukagundua walilipwa hela. Walilipwa hela ndio watu waka, kumbe nyinyi wapenda hela. Tulikuwa tuliwajua, sasa tumewajua. Watu wakablock. Sijui wanavyo, lakini sijawahi kupigiwa na yoyote. Kwa hiyo usidanganyike ukafikiri eti sijui utakuja kwa mchungaji Yohana, sijui utaongea nini. Sikuelewi. Sikuelewi. Sikuelewi kama Bwana kaniambia kingine tofauti, sikuelewi. Bwana aniambie kilicho sawa, tutaelewa. Kilicho sawa na mapenzi yake utaelewa. Kilicho kinyume sikai na wewe popote na kwa vyovyote. Nasema sikai na wewe kwa jina la Yesu, popote na kwa vyovyote. Bora ubaki na mshirika mmoja anayemsikia Bwana, anayemwamini na kutii, kwa sababu Biblia imesema awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, anisikilizaye mimi amsikiliza yeye aliyenipeleka. Kanisa tunaelewana? Kanisa tunaelewana? Yesu ndio anaongea hivi, anawaambia wanafunzi wake, anayewasikiliza ninyi amenisikiliza mimi Bwana wenu Yesu. Akinisikiliza mimi Bwana Yesu, amemsikiliza Baba yangu wa mbinguni aliyenipeleka huko kuja kuwaokoa. Naomi alikuwa na mshirika huyu anaitwa Ruth. Mmoja tu alimkumbatia, akamjenga, akamfundisha, akakubali. Mpaka leo Yesu kwenye ukuu wake Ruth yupo. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Acha kujichanganya. Acha kujichanganya na dunia. Kaa mbali na kisichofaa, kaa mbali. Kama unataka uongo tafuta pengine. Kama unataka ukweli kaa hapa. Utagongwa kweli kweli mpaka ukae vizuri. Lazima tuambizane ukweli ili tupate kupona. Uongo tulishauacha na matakataka yake. Tuko humu kwa ajili ya kweli peke yake. Tunaelewana? Kama wewe ni mpenda kweli utakaa hapa. Kama mpenda uongo endelea kuzurura. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Nyundo imekuwa ngumu, inagonga pale penye wetu. Sasa sindano itaingia kusishtuka hata kidogo.
Kweli? Basi huo mwili umekufa gani? Na kama kichwa imeingia hii. Bwana asifiwe. Nimepewa neno lenye kichwa kinachosema, "E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka." Fungua Habakuki 3 mstari wa 2. Tunaingia kwenye ujumbe. Nimeshaomba, nimesha kuelekeza. Sasa ni wakati wa neno. Habakuki 3 mstari wa 2. Maandiko yanasema hivi. Biblia inasema mwenye masikio na asikie neno hili Roho ayaambia makanisa. Kanisa sio rubanda. Nasema kanisa sio mabati haya. Ni jengo la mwili wa mtu wenye mikono na miguu na macho, tena una hema, sio lililokufa. Aliyekufa sio kanisa tena, ile ndio ni maiti. Habakuki 3 mstari wa 2, Biblia inasema hivi. Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Huyo mtu ukisoma hapo mwanzo alikuwa anaomba. Katika maombi ndio sala ya nabii Habakuki, sala yake. Ndio maana huu mstari wa pili, "Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa." Anaogopa baada ya kusikia habari za Bwana. Yeah. Nilipopewa ile neno, nikakumbuka kitu kimoja, nikasikitika sana. Sema, hawa wanadamu hawamjui Mungu wao ni nani. Yaani aliponipa hili neno, nikasema kweli. Huyo mtu alikuwa anamjua Bwana ni nani. Na ndio maana akawa haya kaandikwa. Ni neno lake Bwana hili. E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Anaogopa nini? Unajua Mungu anapowatuma wanadamu, amejipunguza, amejipunguza, yaani amejipunguza mpaka eneo la mwisho. Amejipunguza. Kanisa, Mungu amejipunguza sana. Neno kujipunguza inafanana na kujishusha, lakini nataka nikwambie, Mungu sio mwanadamu. Narudia kanisa, Mungu sio mwanadamu. Mungu anatisha kama nini. Mungu sio mwanadamu. Kama akitokea hapa Bwana, huo mlango hautauona huo. Kama akitokea Bwana hapa, hicho kiti, hata uwezo wa kushuka kwenye kiti hutaupata, hautaupata. Hakuna kiungo chenye uwezo wa kustahimili mbele za Bwana akijitokeza mwenyewe, mwaminifu wa kweli. Huwezi. Lakini amekuja kwa sura Ukafikiri yeye ni mwanadamu. Si mwanadamu. Mungu wetu si mwanadamu hata aseme uongo, wala si mtu ajute. Unapoambiwa alivyo mwanadamu, tetemeka. Mwanadamu nyenyekea, mwanadamu badilika, achana na kiburi cha uzima, achana na ugumu wa moyo. Tuko wakati wa ajabu sana, tuko wakati ambao nataka nikwambie, wale wasiopewa wamepewa, waliokuwa wamepewa wameachishwa, wanahitaji unachokihitaji wewe. Haujui Mungu amekupa kitu gani, haujui Mungu amekuwekea kitu cha thamani kiasi gani, hauelewi mwanadamu. Umeshikilia msimamo wako, mimi nitakuwa yule yule, mimi nitakuwa hivi, mimi nitaendelea hivi. Mwanadamu, badilika, liogope jina la Bwana Yesu, sio jina la kawaida. Hakuna jina linalotisha katika ulimwengu huu kama jina la Yesu. Mungu anaposema na wewe, badilika utu wako wa ndani complete. Acha kujibakisha, acha kumpima pima, acha kumjaribu jaribu. Hajaribiwi, hapimwi. Alivyo ndivyo alivyo, hatabadilika, hajawahi kubadilika na hatabadilika milele yote. Nimemwona, nimemwona mara ya kwanza kumwona, alikuja kama mtu, lakini pale alipokuwa ni mfano wa mimi niko hapa, yeye huko kule mlangoni, lakini sikuwa na uwezo wa kumkaribia. Kaja kama mtu, lakini sikuweza kumkaribia. Nakiona kuna kitu kinanizuia kumfikia pale, lakini anavyoongea na mimi kana kwamba yuko hapa. Namuongelea Yesu, ndiye aliyenifundisha ule wimbo wa Yesu uliyenifundisha nikae chini ya mtumishi wako uliyeniwekea ili anifundishe neno lako, nami niliposikia ukabadili maisha yangu. Huu wimbo kwa mara ya kwanza aliimba Yesu Kristo mwana wa Mungu mwenyewe akinifundisha mimi. Pale alipokuwa sikuweza kufika pale alipokuwa, lakini alipokuwa anaongea na mimi kana kwamba yuko hapa. Alivyo ni wa kutisha sana. Kuna kitu anaongea katika siku ya leo, anaongea hivi: E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Fufua kazi yake ipi? Fufua maana yake imekufa. Huyu alikuwa anaona ile kazi aliyokuwa anaitaka Bwana imekufa, sasa afufue kwa njia ya utisho na maajabu yake, afufue. Neno kufufua ni kama ule upya, akifanya kitu kiwe kipya. Bali imekufa linahitaji mpya, kufa linahitaji mpya, linahitaji kuwekewa lingine. Moyo uliokufa unahitaji moyo mwingine.
Kinatoka kule kilikokuwa kinaenda kule ambako hakikuwa, kipya. Kanisa unanisikia? Kanisa unanisikia? Maana yake Bwana anaongea na kanisa. Kanisa, matendo yako yamekufa kwa Bwana, unahitaji kufufuliwa. Kanisa, maombi yako yamekufa, unahitaji kufufuliwa na Bwana. Kanisa, mwenendo wako umekufa, unahitaji kufufuliwa na Bwana. Bwana afufue. Tanzania imekufa, inahitaji kufufuliwa na Bwana Yesu Kristo. Neno kufufua ni kukifanya kingine, anakifanya kingine yeye kama alivyokusudia. Haleluya. Lazima uelewe kufufuka sio kitu cha kawaida, lakini Mungu kufufua ni kazi yake. Bwana asifiwe. Nafasi ambayo Mungu ameikusudia si kubakisha kitu kikaendelea kubaki kwenye hali ya mauti. Na ndio maana nikakwambia wakati Bwana anakuja kwa sura ya kibinadamu, unapomtazama kwa macho ya kibinadamu hauwezi ukamwelewa. Bwana anapokuja kama mwanadamu, lengo lake ajishushe kwako upate kusikia kile ambacho anataka kuelekeze. Kwa sura yake huwezi ukamwona ukaishi. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Sasa anaposema kufufua, hebu tusiende kwanza mbele huko, hebu tuende mahali fulani. Wafilipi, twende Wafilipi nikuonyeshe kitu. Wafilipi 2, kuna kitu. Ehe. Tuanze mstari wa 6. Wafilipi 2 mstari wa 6 mpaka 8. Biblia inasema hivi: ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7. Bali alijifanya kuwa hana umbo, alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Si mnanielewa? Akawa na mfano nini? Wa wanadamu. Akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano. Alikuwa anajishusha. Mungu alikuwa anajishusha kwa kiumbe ambacho ni mwanadamu, ili akieleweshe yale matakwa yake, kielewe kile kiumbe cha mwanadamu ule uumbaji, ule upya anaotaka na mwongozo anaotaka. Mstari wa 7 unasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Akawa na mfano. Mstari wa 8 anasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Akajinyenyekeza.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alichokuwa anatafuta Mungu kwetu ni nini? Ule ubinadamu tuliokuwa nao usioweza kumkaribia, umkaribie kupitia matendo yake. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Mungu alipotoa namna mtumwa, alipotoa namna ya umbile la kibinadamu, alitaka ubinadamu upate kumwelewa anachokitaka yeye Mungu, kwa sababu ukishamwelewa hautapapasa. Ukishamwelewa Mungu anachotaka hautaigiza, hautauliza, bali automatically ukishaingia, ukishakubali yale anayokuelekeza, utavua vazi la kale na utavaa vazi jipya aliyoliumba yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio utu wa ndani. Ukishakuwa namna hiyo na ukishabadilishwa, ndio utarudi sasa kwenye kile kitabu. Ndio unarudi sasa kwenye mstari wa pili, anasema, "Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka." Afufue kazi yake ipi? Kazi yake iliyokuwa imeshikwa, iliyokuwa imesahaulika, iliyokuwa imeachwa, ifufuliwe katikati ya miaka, itokee kazi yake ianze kustahimili, ianze kubadilika, ianze kuwabadilisha watu, makabila wamjue, mataifa wamjue kuwa Yesu ni Bwana, ana uwezo, ana nguvu, anaokoa, anabadilisha, anafufua watu wanatoka kwenye mashimo ya uharibifu na wanafufuka, wanakuwa hai kwa jina la Yesu. Ukishabadilika namna hiyo, mapenzi yako hayawezi kuwa dunia, hayawezi kuwa wanadamu, hayawezi kuwa vinavyoonekana. Mapenzi yako yanahama, yanaenda kwa yeye ambayo haonekani kwa damu na nyama, anaonekana katika roho. Na ndio Biblia inavyosema, hata vita vyetu si vya damu na nyama. Ukishamwelewa, mapambano yetu si ya mwili huu, ni mapambano katika ulimwengu wa roho, ambako huko ndiko wanakoshikiliwa watu, huko ndiko walikokufa watu, huko ndiko kuna maiti za kutosha, kuna marehemu wa kutosha, wamekaa kule, wamekufa kule, hakuna wanachokiweza, wanachofanya wao ni kuwa watumwa wa upande wa mauti. Leo Bwana anasema hivi, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katikati ya miaka habari yake inasemaje? Habari yake Bwana inasema hivi, siku ya kufufuka huko ni leo. Saa ya kufufuliwa huko ulikokufa ni sasa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu anapolileta neno kakusudia kuwatoa watu kwenye mauti, mauti zinazobebwa na kufanya kazi katika viumbe wanadamu. Ndio maana wanasahau hata uumbaji wao, wanasahau aliyowaumba kuwa anataka nini, wanasahau hata maneno yake ni ya mtindo gani, Wanabaki kuwa wanafunzi, wanabaki kuwa watu wa nasari, wanabaki kuwa watu wa ngumbala, wanabaki kuwa watu ambao wanatakiwa wasomewe na mtu mwingine. Lakini nataka nikwambie, ukikubali leo ukasema, Yesu, mimi ni maiti, nataka kutoka huko kwenye maiti, nataka kutoka kwa jina la Yesu, leo unatoka. Twende katika Biblia. Biblia inasema hivi kwa kitabu cha Danieli. Kuna neno Mfalme Nebukadneza alilisema, hilo linaopewa sasa. Ndio. Fungua kitabu cha Danieli 4. Umepata 34. Biblia inasema hivi: hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Nikamuhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Ndilo neno linalopewa sasa hivi. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio maana unaona kinachotoka rohoni kinagombana na akili, kwa sababu kinatoka rohoni kinasema ndio hivyo, yaani rohoni ndio hivyo. Macho ya rohoni yanapewa kuona andiko, mwili unapata kuhangaika, liko wapi, liko wapi? Ndio maana unaona kamda kanakuwa namna. Sio kitu ambacho nakiandika kabla sijafika kwenye neno, napewa hapa. Kanisa, unanielewa? Nebukadneza mfalme aliyetawala nchi nyingi na miaka mingi, na kilikuwa chombo cha Bwana, kawachukua mpaka Wayahudi wako pale Babeli, katengeneza mambo ya ajabu mabaya, lakini kwenye ile adhabu aliyepewa akabadilishiwa moyo, badala ya moyo wa binadamu akapewa moyo wa ng'ombe. Ghafla akaenda kula majani porini miaka 7. Kakaa Nebukadneza miaka 7. Ndio maana Habakuki anasema unatisha kama nini. Habakuki anamwambia Bwana unatisha kama nini, anamtangaza alivyo. Kakaa miaka 7 kule, ulivyotimia mwaka ule wa 7 Ndio neno hili limekuja hapa. Akainua akasema, nikainua macho yangu kuelekea mbinguni. Kwa nini? Akapewa ufahamu kwa kuyainua macho yake. Nebukadneza, ule moyo wa ng'ombe, maana yake alikuwa maiti. Mwanadamu ukitolewa moyo wako ukawekwa moyo wa ng'ombe, wewe ni marehemu. Moyo ukitoka tu wewe ni maiti. Lakini mwenye uwezo wa kurudisha moyo mwingine ni huyu ambaye anatangaza habari katikati ya miaka. Huyu ambaye alikuja akajishusha upate kumwelewa. Nebukadneza akainua macho yake mbinguni. Hili neno limekuja kwa ajili yako. Kanisa, ni neno limekuja uinue macho yako ya moyoni kuelekea mbinguni, aliko mwenyewe mwenye uwezo wa kuweka moyo wa ng'ombe kwa mwanadamu na mwanadamu akaishi, halafu baadaye akautoa moyo wa ng'ombe akaurudishia wa binadamu akaishi, akawa mfalme tena. Kanisa, Bwana asifiwe. Mungu ameleta neno hili kwako. Mungu ameleta neno hili kwako, aubadilishe huo moyo wako. Upo moyo ambao si wa Mungu uko katikati yetu. Uko moyo ambao hausikii, hauna adabu. Uko moyo ambao hauamini kwamba hapa yupo Bwana. Uko moyo ambao hautii maagizo. Sio moyo wa Mungu, sio moyo wa Mungu, na uko hapa, na ndio maana neno limekuja. Uko moyo mwingine wa kutangatanga, uko moyo mwingine wa kutokukubali Mungu anachosema na wewe, unafanya matakwa yako. Uko hapa leo, yuko mwenyewe aliyeugeuza moyo wa ng'ombe akauweka binadamu ukaishi tena. Leo anasema na wewe, ukikubali ukasema, mchungaji, ni mimi niko tayari kubadilishwa. Leo anakubadilisha mchana huu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yasiyowezekana kwako yawezekana ukiamini kwa Mungu yote. Yote yawezekana ukiamini wewe. Sijui uko mtandaoni umekaa kwenye kiti, sijui umekaa kwenye kitanda, kwa jina la Yesu, sijui uko hospitalini. Nitakwenda kuomba na watu waliokuwa hospitalini, nitaomba na walioko majumbani katika jina la Yesu. Nitaombea mpaka matumbo ya uzao wa wanawake leo. Nikifika saa ya uzao, uliyezaa utalishika tumbo lako popote ulipo. Huyu aliyetazama kule mbinguni, ukipeleka moyo wako kwake kwa imani, anaenda kufanya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Yasiyowezekana kwako yawezekana kwa Bwana Mungu ukiamini. Nebukadneza alipoyainua macho yake mbinguni, ndio anajieleza ule mwisho, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele. Akamsifu na kumheshimu akiwa bado hana nguo, hana chupi, hana ndara, meno hajawahi kupiga mswaki miaka 7, nywele hajawahi kuchana miaka 7, hajawahi kunawa uso miaka 7, lakini akarudishiwa ufahamu alipoinua macho yake juu. Leo ni wewe kanisa, leo ni wewe. Hicho ndicho unachotakiwa kufanya. Ukikubali leo, ukikubali kanisa, ukikubali.
Yako kwa huyu ambaye alimsaidia Nebukadneza, anakusaidia wewe. Simama kwa miguu yako. Tumepewa nafasi na Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kuinua. Unainua macho yako wewe mwenyewe kwa Bwana, kwa sababu ana makusudi mema na wewe. Makusudi aliyonayo ni kukutoa huko walikokufanya wewe ni maiti. Umefanywa maiti kwa sababu ya moyo wako kuelekeza upande mwingine. Leo Bwana anataka urudishe moyo wako kwa neno hili, moyo urudi ulikoangamizwa, ulikokamatwa, ulikoshikiliwa, moyo urudishwe. Naiona gharika, naiona gharika inashindana, inashindana na maji. Gharika, kuna kitu kinafanyika. Huo ni moyo, hiyo ni shida ya moyo, hiyo ni shida ya moyo. Moyo una shida, unahitaji matengenezo kanisa, unahitaji mabadiliko kanisa, unahitaji matengenezo. Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja
Twaja mbele zako
Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twahitaji msaada wako Baba wa mbinguni, twahitaji msaada wako ewe Baba wa mbinguni, twaja
Twaja mbele zako
Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twahitaji rehema zako Baba wa mbinguni, twahitaji rehema zako ewe Baba wa mbinguni, twaja
Twaja mbele zako
wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twahitaji msaada wako Baba wa mbinguni, twahitaji msaada wako, ewe Baba wa mbinguni, twaja.
Twaja mbele zako, Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni.
Baba, twaja, Twahitaji rehema zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja.
Twaja mbele zako, Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni.
Baba, twaja, Haya, subiri kidogo. Twaja mbele zako Baba wa mbinguni, twaja mbele zako ewe Baba wa mbinguni, twaja.
Twaja mbele zako, Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni.
Twahitaji msaada wako Baba wa mbinguni, twahitaji msaada wako ewe Baba wa mbinguni, twaja.
Twaja mbele zako, Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba.
Twahitaji uweza wako Baba wa mbinguni, twahitaji uweza wako ewe Baba wa mbinguni, twaja.
Twaja mbele zako, Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba.
Tena! Ongeza sauti. Twahitaji rehema zako wewe Mungu wetu, twahitaji rehema zako wewe Baba wa mbinguni, twaja.
Twaja mbele zako, Baba wa mbinguni, twaja mbele zako, ewe Baba.
Leo jiachie, jiachie. Tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo.
Tupo mbele zako, Baba wa mbinguni, tupo mbele zako,
Lopopopopo, lipashata, lipopepepesa, tupo mbele zako Baba wa mbinguni, tupo mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tupo. Loposaka, tupo. Fungua kinywa, fungua kinywa, anza kuomba. Rapatosaka.
Seketariamo. Rapakotototoromosa. Itarapakotarimosa. Itataramakotoromosa. Rapapapapapapa. Ndio vilivyong'ang'ania viachie. Rapakosakiramosa. Itataramasotoro. Rapapapapapapa. Masotorobosaka. Itarapapapapapa. Rapakotorobosa. Rakotokosa. Rakotokekanavosa. Ndio viachie, viachie, viachie vilivyong'ang'ania maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, vilivyong'ang'ania ukoo wako, fungua kinywa hapa mwenyewe. Kuna vitu vimeng'ang'ania ukoo wako mwanamke. Oh, omba, omba, vimeng'ang'ania kabila lako. Leo Baba, omba leo. Yesu basi nikamandoribasa itaramakotorobose. Fufua, fufua kazi yako, kazi yako Tanzania. Irandarabo itarabababa itarabababa. Fufua Yesu wa mama, fufua Yesu wa baba. Itandaramasa rapapapapa rapokoseke rapokosanareba rapakotaramasa rapakotaramase rapakataramase rapakotaramase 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 rapapapapapa rapakotaramase rapakatarapase rapakotarapase rapakotaramase rapapapa rapakoseketariama. Peleka roho wako kwenye mauti, kwenye zinaa, kwenye uongo. Toka, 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 toka. Toka kwenye mbwa, toka kwenye paka, toka kwenye sungura. Rapakotaramase, rapakotaramasaka, rapakotaramasaka, rapakotaramase, rapakotaramase, rapakotaramasaka, rapapapapapapa, rapakotaramase, rapakoseke, rapakoseketariabo, rapapapapapapa. Omba, omba, omba mbele za Bwana. Ndio, ndio, giza litoke, giza litoke, giza litoke, giza litoke, giza litoke, giza litoke. Kwa jina la Yesu, giza litoke. Kwa jina la Yesu. Rapakotaramo, rapapaparamose, mandaraboseke, rindarabakoriose, rapakotaramase, rapakotaramokose, rapakotaramoseke, etaramakotari. Inua moyo wako, inua moyo wako kwa Bwana, inua moyo wako kwa Bwana. Itarapasa, toroposeke, tarapakotorobose, rapakotarabose, rapakotorobose, rapakototaramaseke. Ndio, kwa jina la Rapaseke. Badiliko, badiliko lije kwa jina la Yesu. Hayo mashindano, hayo mashindano, hayo mashindano yakome, hayo mashindano, hayo mashindano kwa jina la Yesu. Rapapapapa. Matereposeke. Rapakotoroposeke. Rapapapapa. Rapakotarebo. Rapakotarapose. Huko huko kuna mtu moyo unashindana, kuna moyo unashindana, unashindana shindana moyo huko huko, moyo unashindana, unatamani hatua, lakini moyo unashindana, moyo unashindana huko huko. Pita mbele, huko huko, moyo wako unashindana na maamuzi unashindana. Pita mbele, pita mbele, Bwana akufungua kwake. Moyo unashindana, ndio moyo unashindana na mchungaji, karibia mbele, shika maiki kwa jina la Yesu. Mchungaji, karibia mbele, shika maiki, shika maiki, fanya haraka mama mchungaji. Rapakata. Kama umebaki bado moyo unashindana huko, usije ukalalamika haukuombewa, moyo unashindana. Shika maiki. Wewe uliyefika mbele, piga magoti, Bwana akuhudumie. Kwa jina la Yesu, moyo unashindana, unashindana moyo na maagizo, unaagizwa vingine, unafanya vingine, moyo unashindana. Kama bado umebaki huko, moyo wako unashindana na maagizo. Tukipita tumemaliza, tunaenda kingine. Moyo unashindana, moyo unashindana na maagizo. Kwa jina la Yesu. Rapakasakatariabo. Rapakasakatariabo. Rapakatariamasaka. Rapakatariamasaka. Moyo Rapakatariamasaka. Moyo unashindana na maagizo. Moyo unashindana na maagizo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moyo, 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 kwa jina la Yesu. Rapakasakatariamasaka. Moyo, moyo, rapakasakatariama.
Hilo neno litakapokuwa likineneka ndani ya moyo wako, na sema mwanadamu kuwa mwenye kusikia. Kubali kulikariri neno langu moyoni mwako, kwa sababu nasema wakati nitakaporudi nitaliangalia neno lako. Neno langu nililoliweka ndani ya moyo wako ndilo hilo utakalotazama. Mara nyingi nimekuwa nikisema na wewe hunisikii, kwa sababu umejaza elimu yako ya dunia. Lakini nataka nikwambie mwanadamu, ile elimu ya dunia pasipo neno langu kazi ni bure. Ukiliweka neno langu ndani mwako, Mimi haiwezekani, lakini ukikubali na kutii yale ninayokuambia, hakika mkono wangu uko juu yako, utauona wema wangu ukishuka ndani ya maisha yako, na wala maadui zako wanaokusonga pande nne za dunia hawataweza kufanikiwa, kwa sababu mkono wangu nimekushika, mkono wangu umekushika wewe. Kuwa mwaminifu na mwenye kutii, hakika mkono wangu una nguvu. Kwa sababu ya upendo wangu nimekupenda toka mwanzo, japo haujajua neno lolote ndani ya moyo wako, ni kwa maneno yatazamayo na kuyasikia.
Yes.
Sikia sasa neno langu naleta kwako, usiwe mwenye kushupaza shingo ninapokuagiza maagizo yangu, kwa sababu nami nalisema naliangalia neno langu. Neno langu ndio uzima wako mwanadamu. Usikubali kutazama yasiyofaa wala kuingiza kitu chochote kisichowezekana katika maisha yako. Mwanadamu, kuwa mwenye kusikia tangu sasa. Nami nasema nasamehe wewe mwenyewe ni kugeuka na kufuata njia nikuelekezayo, nayo hiyo imewekwa katika neno langu. Simama kiume tu.
Huko mwanaume umekaa upande wa kushoto, kuna shida ya watu hawa. Kuna mwanaume umekaa upande wa kushoto, kuna shida kama hii.
Sasa kwa sababu ni mwaminifu,
Mwanaume mmoja huko huko, mkono wangu wa kushoto unionyesha, umekaa kwa juu na shida.
neno langu ukapate kulitimiza. La
Kimbia, kimbia, toka huko. Mkono wangu wa kushoto, mwanaume, kuna shida ya hawa watu kama hawa. Toka huko, tufanye maombi na wewe, usikae huko mwanaume. Rapokuseke,
Kuwa mwaminifu ninapokuagiza, kwa sababu mlango wako wewe nalikwisha kukuwekea toka mwanzo na wajua, pasipo mimi haiwezekani neno lolote, na ndio maana nalikuhifadhi hai hata sasa, ili uweze kusimulia matendo yangu yaliyo makuu. Mwanadamu, umebeba agano kubwa sana, isipokuwa ninahitaji nguvu na kuwa na moyo mkuu wenye kusikia na kufanyia kazi nikuagizayo. Simama kiume, nitaendelea kukugusa. Kuwa mwaminifu.
Asubuhi ya leo, wewe mwanaume ulikuwa unashindana na moyo wako, hiyo ni shida. Huko mkono wangu wa kushoto, asubuhi ya leo ulikuwa unashindana na moyo wako, niende nisiende, niende nisiende, huko huko Bwana anakuita njoo akuponye na roho hiyo ya kusitasita. Mwanaume, mwanaume huko huko, mkono wa kushoto, leo ulikuwa unashindana, niende nisiende, piga magoti, Bwana akuhudumie. Huko na mwingine, sio huyu, huko na mwingine, umekuwa na roho ya kusitasita, kwa jina la Yesu. Rapakatariamakotereboseke katariamakotataramaseketariabo repakotataramakoseke rapakoseketariamakotorobos rapakotokorabasaka.
Neno lako niseme tazama
Ndio, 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 rosatarabose, ndio
ili Mbona ulikuwa na hofu ndani ya moyo wako kwa sababu ya mawazo yako na njia zako? Kuwa mwaminifu, tusiogope. Tembea katika njia iliyo nyembamba, nami nitakuongoza kila upitapo, kwa sababu makusudi yangu nami nayatazama kwa neno langu. Usiogope bala kutembea kwenye njia nyembamba. Usikubali kutazama yasiyofaa mbele zako. Mimi ndio nawashika watu na kuwaongoza na kuwavusha katika malango yao. Uwe mtu mwenye kulipenda tu neno lako na kuwa mkweli tu, na neno lako likathibitike mbele zangu. Usiogope, simama kiume, tembea kwenye njia nyembamba na kuwa muwazi na mkweli. Nitakufunulia mambo makubwa na makubwa usiyojua.
karabakoseke
Upendo wangu ni mwingi kwako mwanadamu, naliutoa uhai wangu kwa ajili yako, nalikutenga na mabaya yote, nalikufungua katika vifungo vya uharibifu ambavyo hivyo ulifungwa tangu zamani na wajua.
karabose.
Hivyo tazama neno langu lacha kwako, usiwe na moyo wa kusitasita kwa sababu ya mambo yasiyofaa. Mimi nasema tazama, upendo wangu ni mwingi kwako, nao huo nauleta kwako tangu sasa, kuwa mtu mwenye kusikia na kutii ninayokuagiza, kwa sababu nalimimina tangu siku ile ulivyokubali na kutii kwa ufunguo wa uzao wako niliyokufungua, na nikuponya kutoka Yote yataulizwa, nawe utakosa cha kujibu, kwa sababu mkono wangu ni hodari, ambao hawa hata waliopita naliwafanyia hayo. Walipokuwa jangwani nalionyesha mkono wangu ni hodari, lakini saa ilipofika, kumbuka walipotelea jangwani. Kuwa mtu mwenye kusikia na kuogopa, usione kana kwamba ni wanadamu wanenao. Hili ni neno langu kamili tokalo kinywani mwangu, kuwa mwenye kuogopa na kutii na kuepuka yote yaliyo mabaya na kulisihi jina langu, nitakuonekania kuwa mtakatifu.
Uko mwanamke, uzao wako unapita katika mabaya. Uko mwanamke, uzao wako unapita katika mabaya. Uko hapa, hata kama uko kwenye mtandao, uzao wako unapita katika hayo. Tunapoomba wewe ulioko hapa, pita mbele. Uzao wako unapita katika mabaya. Uzao wako mwanamke, uko hapa, uzao wako unapita katika mabaya. Uko hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, kila mwanamke kamata tumbo lako, kamata tumbo lako tupate kuomba katika jina la Yesu. Tuombe. Funika macho wewe mtandaoni na wewe hapa, uzao wako unapita katika mabaya. Rapakotariamasakatariabo rapakotariamakasiki ripakotariamasetaria rapakota.
Takatifu
Tunapoomba kwa hao waliofika mbele, tunapoomba kwa ajili ya uzao wao, tunaomba na kwa ajili yako wewe ambao uko mtandaoni na ulioko, shika tumbo lako kwa jina la Yesu. Tuombe.
Oh, asante babako.
Uzao, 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 rapakotarabose, uzao, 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 kwa jina la Yesu, uzao, matumbo, matumbo, uzao, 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 rapakotatariamaseke
Ulima bakone limo baba lima iba kori baba kataka rikirika kataka holi masaka baba baba saka rapapataka kikirikiri ilibasha rakabozikirika. Enyi wanadamu, enyi wanadamu, kuwa watu wenye kusikia neno langu.
rapakoseketarias
Mmetoka katika malango ya vifungo ambavyo hakuna mwanadamu aliyeweza kuwatoa isipokuwa mkono wangu ulinyoshwa juu yenu. Na nitazama na uleta ujumbe huu kwako, lazima ufanye kazi. Wewe ndio utakuwa mlango juu ya familia yako, na malango yote yaliyofungwa utayafungua kwa neno langu nitakalokuongoza nyakati zinazokuja, kwa sababu kuna kitu ambacho kiko mbele yako, na wewe unahitaji kusimama kiume na kupambana na malango hayo mpaka yakaanguke, kwa sababu isivyokuwa hivyo hauwezi kutoka. Na kisha utakuwa mtu mwenye kulalamika na kutembea jangwani siku zote. Lakini ukiwa mtu mwenye kusikia na kusikia haya ninayokuagiza tangia sasa, badilisha msimamo na maombi, ukaingia katika chumba chako na kulalama mbele zangu, na nitakuonyesha adui wa nyumba yako na adui wa familia yako, nitakuonyesha, usiogope. Amini tu.
karabakosikitarabosi, uzao, itarabosi,
Wewe ni Mungu mkuu hata milele. Neno lako li hai hata milele. Umeshinda Bwana kwa damu yako mtakatifu, na hata unanibashakarabakola masada olimasanda baba olimasanda rukobosekeredekendakaka rikirakabokotokorekekakaka patakariko deleka kataka
rapakotarabosi, rapakosi, itarabakote, rapakosi hapo, rapakosi, uzao, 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 kwa jina Yesu,
ramasakireko
kwa jina la Yesu,
rikiriko rakamakutikatikanari aremeshendelebesaka.
uzao, uzao
Itakuwa nyakati zinazokuja nitakuonyesha, kwa sababu njia yako iko wazi, isipokuwa unahitaji neno na kuwa na imani ya kupambana mwenyewe kwa jina langu, mlango wako utafunguliwa.
Yesu Kristo,
Damu yako ya msalaba toa tangu siku ile Bwana, sema imekwisha.
rapakotarabosi, kwa jina la Yesu, uzao, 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 kwa jina la Yesu.
O jemedari bako rakamarita ikita eli rakabali
Goliathi anguke.
kama nilivyokuwa nimepanga toka mwanzo, kuwa mtu mwenye kupambana na vita kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Usifikiri unapozaa ndio wanakuacha, maana yake wanakuwa ni watu wanaosimama.
Na kutaka madai juu yako, lakini kwa sababu mkono wangu ni hodari na umesimama pamoja nawe, na ndio maana hawapati kitu chochote. Lakini wewe zidi kusimama kiume na kukiri kwa jina langu, hasira yangu iko juu yao, itawaka muda si kitambo. Utukufu wako liposeka likadababakoni ramasakitanihambarekosekerebo rikikitekatarabababosikaako raikama nilivyokuwa nimekuita tangu na nikwambia simama kiume, kwa sababu malango yako yalikwisha kufunguliwa.
Rapakoteketarabakosiki. Rapakotaramakotekarabasiki. Rapakosetataраmakosiki. Rapakosetamasi.
Lakini tazama, mlango ambao uko kwa mtoto wako na ni uzao wa tumbo lako la kwanza, wewe mwenyewe hujakata kile kifungo nacho walifunga kwenye kitovu. Kuwa mtu mwenye kusikia, Mungu wako yuko pamoja nawe.
Karamakosikitarabasi.
Asante taifa limeshiti hapo nalikita kama ukiwa unasikia sikio lako likiwa linasikia yale ninayokuwa ninakuelekeza na kuitendea kazi neno lako, ndipo hapo maelekezo mengine yanazidi kutokea ndani ya maisha yako.
Uzao kwa jina Yesu. Uzao Ramasi.
Lakini nina neno juu yako mwanadamu, uliposimama si mahali pake, na nikwambia anza mlango niliyokwambia, kwa sababu lengo langu nataka nikuhamishe anga lingine na kupeleka anga lingine. Anga ulilolikalia ndipo walipozoea, na wametegesha mitego yao mingi sana, na ndio maana mmebaki mkiwa mkisorota, hata hujajua ni kwa sababu gani. Shida yake maarifa hujapata. Kuwa na maarifa. Damu yako ni masikirekamarabakona elimashikirekoboseke rakikakatakakobobobo rikakitakarakasaka raimenihandarikasakarababa elikitakarakobokobokosaka rikiwa nilishawambia upande wenu kuna vita kubwa, nao hutafuta kumwaga damu kila kuitwapo.
Taramakosikitarabasi. Rapakosiki uzao. Uzao. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana. Bwana.
Lakini unapokuwa unasimama wewe kiume, ndipo upande wa pili wanapigwa na kuanguka mbali. Unahitaji kuomba kwa ajili ya uzao mwenyewe, na upande wa pili ambao ni ukoo wako wanateswa sana, kwa sababu hakuna aliyesimama katika neno la kweli ili aweze kushinda. Hivyo ukamshika na kusema naye ya kwamba mimi namwita nipate kusema naye. Asipokubali huyo huo, hao maadui zake wanapita kwenye mguu wake, nao wanatafuta roho yake. Mwambie asante Bwana kwa sababu damu yako
Rapakotokeramasataribo. Rapakosetaramasakatarabo.
linalikalika
Rapakosikitariamasa.
itakelikalikandorondo likasaka.
Itamasa.
Ikiwa nimekuita kuwa mtu mwenye kulitafuta neno, neno langu linapatikana siku zote. Ulipende neno langu lijae kwa wingi moyoni mwako, kwa sababu neno langu ndio silaha za kupigania pande zote. Pasipo neno haiwezekani neno lolote. Kuwa mwenye kusikia na kuamini. Usipende kusikiliza maneno yasiyofaa, bali kuwa mwenye kusikia sauti yangu, nami nitakushika na kukuongoza. Hakika uzao wako utastawi. Demenamasika rakobasantiliabakona ikakitakarakabani
Rapakokokorobosa. Rapakotariamasa.
rakobasaka yani handiliandarakamani koseka.
Tariamasa. Yesu.
Itakuwa nyakati zinazokuja, mtoto wako wa kwanza utakuwa ni mlango mkubwa ambao nimeuweka mbele zake, kwa sababu nataka nifanye jambo kubwa juu yake, nao watajua ya kwamba mimi nimekuta.
Uzao.
Simama kiume.
Mgeni wa Dar es Salaam tunaomba uje. Kuna maombi ulisema kuna wenzako mlipatana, ukasema mnakuja sasa. Baada ya kusema mbele ya madhabahu, na sisi tunakupeleka mbele ya madhabahu kuu aliyoko Yesu, atamke kwa habari ya maombi yenu na uhitaji mlionao. Funika macho mbele za Bwana. Yesu jemedari wa vita,
Kwa sababu ni Mungu.
wamekuja mbele zako hao waliokutaka, na hii ndio alama yao.
Nalitazama neno lako, tazama watu nawe unawajua takatifu.
Yesu, Yesu Kristo, huyu ni alama yao, huyu ni alama yao.
Niseme nini? Bakona masaida bakona
Bwana, wanataka, wanataka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanataka, wanataka, wanataka.
Rama
Yesu ni haya kwako, kwako, kwako. Unaonyesha kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Yesu jenerali, Yesu hodari wa vita.
Sikiliza mwanadamu, nimekusikia, nimekusikia tu, amini tu neno langu, nami nitatenda sawasawa na haja ya moyo wako. Amini tu.
Peleka ujumbe kwa wenzako. Bwana alichotamka kwako, wewe umewakilisha, na wao pia wako sawasawa na wewe, wamepewa sawasawa na wewe. Nenda peleka ujumbe alokuambia Bwana Mungu wako. Vijana, vijana wale ambao mlisema nao hapa, vijana, naomba mje. Simameni hapa vijana, vijana wote simameni hapa, funikeni macho mbele za Bwana. Bwana ana makusudi na nyinyi. Funika macho mbele za Bwana. Haujajiita, Bwana ndio aliyewaita. Usiutumie ujana wako kufanya mambo mabaya. Usiruhusu ujana wako kuingiza dhambi na dharau na kiburi na moyo wa tamaa ya mwili na ya dunia. Kuanzia leo uwe mwisho. Mama, njoo tuombe kwa ajili ya vijana hao. Nyosha mkono wako mbinguni kijana. Mama, tuombe kwa ajili ya vijana. Baba,
Asante Baba Mtakatifu,
unaona vijana hawa.
Kwa sababu nawapenda watu.
Yesu,
Wewe hauchagui Baba Mtakatifu, upendeleo, bali Bwana unataka wote waje wafike kwako Bwana, sawa sawa upendo wako Baba Mtakatifu.
Umesema nimewaandikia vijana. Wanakuhitaji. Ndio.
Hivyo tazama limo
Uwashike vijana.
Tunalaka masiti likandare boseke bekandare Roboshaki rakabokondi kandara masaida irikitika rekemeseleketa raba ore masiri kita karamakuri maikata alimasedi boshata rakobo ikatika kama nilivyokuwa mmelisikia neno langu.
Rapakotala.
Yeye alipendaye atanifuata, yeye anayenipenda atalitii neno langu nililosema naye, kwa sababu mimi nasema, mimi kama Mungu wako naliwapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii huniona. Mtu nime amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni kifo, ni hukumu, na baada ya kufa ni hukumu. Nami nalisema, chagua mema ukaishi, au chagua mabaya ukafe, kwa sababu njia zimekwisha kuwekwa tayari. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako kujikana mwenyewe na kulifuata neno langu kama nikuagizavyo tangu leo. Hivi ndivyo ilivyokuwa na iliwagharimu wana wa Israeli kwa sababu ya kutokuamini neno langu wala kusadiki matendo yangu, na ndio maana mnasikia habari zao kuanzia sasa, kuwa mwenye kusikia na kuogopa, kwa sababu mimi si mwanadamu wala mawazo yangu si kama muwazavyo. Ulimwengu unakwenda mwishoni, wanadamu wanakwenda na mali. Sasa liboseke rabakora masaka limasikitakarakobosaka ramahalibositikarabakoe itakarihesekenekembahata olomosakarakabababababasaka rikikitikitilikakadakatakarabo rimasakarakababababababo koramasaka riketakakarakasika makumi masika rimidikitikiриkarako itakatakakarakabababa rikoraki Ya nchi. Simama.
Mkakae. Mgeni mwingine ulitoka wapi? Kuna mgeni tulikuwa nao wawili. Mgeni mwingine wa wapi? Wa Mwanza. Ah, okay. Aha. Maana nasikia kuomba na wewe. Umeokoka? Haujaokoka? Ah, okay. Ah, hapo umefikia wapi? Eh? Hapo yupo hapo. Ah, okay. Aha. Sawa. Yesu anaokoa. Wokovu huwa haulazimishwi, ila ni chaguo. Mtu akisikia sauti anafungua moyo, Yesu anaingia. Wewe unajisemeaje juu ya nafsi yako? Uko tayari kuokoka? Haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Kuanzia leo namkataa shetani na kazi zake zote, na kuruhusu Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Funika macho. Bwana Yesu, namuona kijana, mama, tumwombee huyu mtu. Yesu Kristo,
Asante Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu wewe tunaye.
wewe ni Bwana. Unamwona kijana huyu
Tazama tunamleta kijana huyu,
kaliamini neno lako Bwana.
Amelikiri jina lako Baba mbele
Yesu,
na kuomba Yesu Mwokozi ukamshike,
ondoa moyo wa ujana wa uharibifu,
ukamtenge na kila hali anazozipitia na kila hali anayoipitia Ukamtoe Bwana kwenye malango ya kamba za mauti, maroho ya kuzimu, mikosi, mabalaa, laana zikaanguke.
uzinzi, tamaa, roho mbaya kwa jina la Yesu. Viachie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu kasimame pamoja naye Bwana na kubadilisha utu wake wa ndani Bwana, kila sababu na madai yote wanaodai katika upande wake Bwana Yesu Mwokozi ukamtoe huko Bwana, ukasimame kuwa mtetezi wake Bwana, na sauti yako Mungu ikasikika pamoja naye Bwana, na kumshika mkono wako Baba Mtakatifu, na kumwongoza katika njia ile uitakayo wewe, na kupeleka hofu juu ya dhambi na matakataka yote Bwana yasiyofaa mbele zako Bwana Yesu, kajitwalia utukufu Baba, kajitwalia utukufu kwa ajili na kubeba mzigo wake ulio mzito Bwana, na kumpa mzigo wake ulio mwepesi Bwana, ili ashuhudie juu ya dunia yote Mungu ya kwamba wewe ni Bwana tena ni mtakatifu mwenye nguvu, kwa damu yako na kwa Roho wako Mtakatifu tunasema asante Bwana.
Yesu Kristo, Yesu Kristo Bwana, Amen. Kakae. Bwana asifiwe. Naomba ukumbuke yale Bwana anaosema na wewe, kila mmoja yale ambayo amesema na wewe ukumbuke na uyafuatilie, yatakuwa msaada kwako. Ukiacha tu hapa hutapata msaada, kwa sababu yanahitaji mtu aliyefahamu na kuyashika na kuyatendea kazi. Tendea kazi neno la Mungu, acha kuingiza akili zako na mashaka yako na hofu zako na woga wako. Ondoa hivyo vyote, lishike neno la Mungu, lifanyie kazi sawasawa na maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofunga ibada, tunapoenda kutawanyika kwa jina la Yesu. Mungu Baba, tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante kwa ajili ya kutuonekania katika ibada leo. Umefanya wewe na leo tena. Umetenda wewe, umeinua, umeponya, umeokoa, umesamehe dhambi na uovu, umetakasa roho yetu Bwana, umetuondoa kwenye moyo wa ng'ombe, wa nyoka, Moyo wa mbwa, moyo wa paka, moyo wa chura umetutoa, umetubadilisha, umeponya na uzao wetu. Yesu, wewe ni Bwana. Asante kwa matendo yako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kutumia kama chombo. Tawala wewe, niongoze wewe, nitumie kama upendavyo. Kwa jina la Yesu, hata walioko mtandaoni tunawaunganisha pamoja na wewe Bwana Mungu, wanavyokutaka kutana nao, wanavyokuhitaji, wafungulie mlango wapate kuingia. Na Mungu mtumie Bwana umpendaye kwa neno lako, kwa jina la Yesu apate kutenda ya kupendezayo ya adili. Ee Mungu, mataifa, makabila, lugha na jamaa mbalimbali zikajue Yesu uko tayari kuwachukua watu wako. Asante kwa neno lako, dunia nzima ikujue uko tayari kutuchukua na umekaribia sana. Asante kwa ibada hii, asante kwa watu wa mtandao, asante kwa wote, kwa jina Yesu walioko hapa na walioko huko. Mungu tunakutukuza, utukufu, heshima, mamlaka na nguvu na utajiri, vyote vina wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Tuseme amen. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Basi Mungu akubariki. Twende kwa amani ya Mungu wetu, tukutane kesho jioni kwenye ibada ya jua linapopunga saa 10:30 ibada inaanza. Ubarikiwe na Bwana.